Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes bwana, kutoka Kigamboni Patom kwa jukwaa ambalo limewakutanisha wasanii mbalimbali ikiwepo wasanii wote wa WCB. Tumekutana na mwanetu hapa ambaye amemchora Diamond Platnumz na amepata bahati ya kumfikishia Diamond Platnumz picha yake akiwa jukwaani, na Diamond amemuita na kuzungumza naye mawili matatu pale jukwaani na kumzawadia pia kiasi cha fedha. So tunataka kuzungumza naye ili tujue mawili matatu kutoka kwa jamaa yetu. Kaka, mambo vipi?
Safi sana sasa.
Kama kawa.
Kwema kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Michael Jackson Swear.
Michael Jackson.
Swear.
Okay, hongera sana pia na pole kwa sababu nimesikia stories za kwamba umepoteza simu.
Ya, ni hakika kweli, maana nilipita kwenye pressure ya watu, afu na nilikuwa na hamu sana na hii picha nilichora nini, nikajua kwamba siku moja nitakutana na Diamond yani. Picha nilichora, nilitumia muda mwingi, nikakaa chini nikaiandaa, ila nilikuwa nawaza kabisa kwamba aidha kwenye ijapokuwa nilikuwa nimepanga kwamba kwenye tamasha la Wasafi Festival mwisho kwamba ndo nitaenda nayo ile picha kwamba ningepata nafasi nitamuonesha, ila kwa kuwa ilitokea hii ya katikati hapa, kwa ndo nikawa nimekuja hivi leo hii.
Okay.
Sema nashukuru sana, na nashukuru sana.
Okay.
Wewe ni mchoraji?
Ndio, ni mchoraji.
Okay.
Kwa nini ulimappreciate sana Diamond? Maana hapa tumeona wameperform wasanii wengi ila wao wameamua kumappreciate Diamond.
Ya, yani ukizungumzia kwa wasanii sio siri. Kwa wasanii yani unaanza na Diamond kwanza, afu na wengine wanafuata. Kwa sababu gani? Maana Diamond kwanza hata ameaso sana pia na mpaka amekuja kusimama. Kwa hiyo sidhani kama atakuja arudi nyuma, na ukiangalia hata wasanii wengine pia wanaokuja na hata waliopo wao wanatamani sana kufika alipo Diamond.
Okay.
Ni moja.
Mheshimiwa Magulengo, unaona vijana wa Kigamboni walivyokuwa na vipaji. Yaani hapo ukitazama kama umepiga picha, kumbe umechorwa hivi. Wachora wako wapi? Wote hapa. Wachora wako wapi? Shukrani sana mzee wangu. Unaitwa nani jina lako? Anaitwa Michael Jackson kutokea hapa Kigamboni. Shukrani sana.
Leo umefanikiwa kuonana na Diamond na amekuzawadia pale jukwaani. Unaweza kutueleza ni kiasi gani ambacho Diamond amekupa labda?
Sijakihesabu. Sijakihesabu.
Hapana.
Sijakihesabu.
Ila kwa haraka haraka ulivyoona wewe ile minoti inaweza ikafika ngapi kwa akili yako?
Inaweza kuwa laki na sehemu hivi.
Laki na sehemu.
Hela aliyokupa Diamond inafikia thamani ya picha uliyomtengenezea?
La bana, yani ile picha nilichora kwa upendo, ndio maana ilikuwepo ndani tu. Ile picha nilichora kwa upendo.
Na Diamond ana picha nyingi hivi, why ukapenda ile?
Nilipenda kwa sababu ni picha ambayo niliangalia Instagram yake, ni picha ambayo ilikuwa ni kubwa. Alafu kama ni picha ambayo ilikuwa ni kubwa, alafu kama nikichora, maana mara nyingi si wachoraji, ili ukichore picha ya mtu ili ionekane kwamba mtu ajue kwamba yule ni fulani, lazima iwe picha kubwa. Maana ukichora picha ndogo kidogo inakuwa haina ndani. Niliangalia ile picha nikaipenda, jinsi rasi zake zilivyokaa, yani kweli ni simba, ni simba kweli.
Na kwa nini ukufanya colored ukaamua kufanya black and white?
Nilifanya black and white kwa sababu ni picha ambazo kidogo naona kwenye trending, ni picha ambazo ni nzuri. Hata kwenye macho ya watu na mimi zinapendeza. Ndio maana sasa hivi utaona kuna wachoraji wengine wanaochora hizi picha za penseli, realistic drawing hizi.
Ni picha ambazo zinapendeza sana za black and white.
Okay. Swali langu la mwisho kwako, una ombi gani kwa Diamond nje ya hicho kiasi cha fedha ulichopewa na labda kuonana naye pale jukwaani?
Ya, sema mimi ombi ambalo nilikuwa namuomba kwanza nimepata ajali naweza nikaiita ya simu. Hapo hii simu mimi nilikuwa naitumia kwenye mambo ya kuchoraji haya, maana mle kuna faili ya grid ile ambayo nikipachika picha nachora, ila kwenye kupita pita pale kwenye msongamano wa watu wakawa wao wakawa wameichukua.
Na ilikuwa simu aina gani?
Na ndi Infinix OT8.
Kuachana na lebo ya WCB, ni msanii gani ambaye unamappreciate aliyoko lebo ya different na WCB?
Ya nanili Vanilla naye napenda nyimbo zake.
Tutegemee Day of the End utamchorea Vanilla na hii picha yake.
Siku ikitokea, kama wakitokea watakuwa karibu, wana tamasha lao, wana nini, nitafanya.
Okay, big up sana.
Asante, shukrani.
Mheshimiwa Magolengo, unaona vijana wa Kigamboni walivyokuwa na vipaji. Yaani hapo ukitazama tu nimepiga picha, kumbe imechorwa hivi. Alikuwa wapi? Upo hapa. Alikuwa wapi? Shukrani sana mzee wangu. Unaitwa nani jina lako? Anaitwa Michael Jackson kutoka hapa Kigamboni. Shukrani sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.